Mtu wa pili, wa rajulun taallama alilma wa allamahu. Mtu aina ya pili kuhesabiliwa siku hiyo ya Kiyama ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mtu huu akawa mwenye kujifunza elimu na akaelimika. Baada ya kuelimika, huyo mtu naye akawa mwenye kuifundisha wengine. Qaraa alqurana, na istoshi akawa mtu huo alisoma Qurani kiasi fulani. Fautiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha, ataletwa mtu huo siku ya Kiyama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ataanza kumtajia na kumkumbusha yale yote ambayo alomnemesha huko duniani. Mja yule atakumbuka. Kwa hiyo baada ya kukumbuka, Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza, fama fa'alta fiha, je, baada ya mimi kuwa nimekuneemesha yote hayo, kipi ulichofanya kutokana na neema zote hizo ambazo nilizokujalia duniani? Qala, mja yule atakuwa mwenye kumjibu Mola wake akisema, taallamtu alilma wa allamtuhu, nilijifunza elimu na baada ya kujifunza nikawa mwenye kuwafundisha wengine. Wa qara'tu fika alquran, na istoshi nikawa mwenye kuisoma Qur'ani kwa ajili yako ewe Mola wangu. Qala, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa amesikiliza hoja za mja huo atasema kumjibu kuwa kadhabta, unasema uongo. Walakinaka taallamta alilma liyuqala, lakini ulijifunza elimu ili isemekane na isemwe kuwa alimun, wewe ni mjuzi, ni mwenye elimu. Wa qara'ta alqur'ana liyuqala, na uliisoma Qur'ani ili isemekane kuwa huwa qari'un, wewe ni msomi. Faqad qila, sasa matokeo ni kuwa hayo yote uliyoyatafuta tayari yalikwisha semwa huko duniani. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nnar. Baada ya hapo Allah atamrisha malaika zake wamchukue mja huo na kumvuruza uso wake ukiwa chini mpaka atakapotupwa ndani ya moto. Ama mtu wa tatu, Mtume anaendelea akitueleza kuwa wa rajulun wasaa Allahu alayhi wa a'tahu min asnafi lmali kullihi, ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia katika maisha yake na akawa mwenye kumpa katika aina zilizokuwa nyingi za mali na utajiri, bimaana mtu tajiri. Fautiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha, mtu huo ataletwa siku hiyo ya Kiyama na Allah atakuwa mwenye kumtajia neema zote ambazo alizomjalia, utajiri na mengineyo. Baada ya kuwa amemtajia neema hizo, mja atazikumbuka na kukiri ya kwamba Allah amezimjalia neema hizo. Kwa hiyo Allah atamuuliza, qala fama amilta fiha, je, kipi ulichofanya kwa kutenda baada ya mimi kuwa nimekuneemesha neema hizo? Qala, yule mtu atamjibu Allah subhanahu wa ta'ala akisema, ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha lak. Atamjibu Mola wake akisema, e Allah, hakika hakuna njia unayoipenda iweze kutolewa ndanimo kwa ajili yako isipokuwa njia hiyo nimetoa sadaka. Bimaana mtu huyo anakusudiwa hakuna popote palipohitajika kutolewa sadaka au kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa mtu huo hakuacha sehemu kama hizo, isipokuwa alijitolea kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, Allah subhanahu wa ta'ala tamjibu mja huo, kadhabta walakinaka fa'alta liyuqal. Allah tamjibu mja huo kwa kumwambia kwamba unasema uongo, hakika ulifanya hivyo ili kutaka isemekane kuwa huwa jawadun, wewe ni mkarimu, wewe ni mwema, wewe ni mwenye kujitolea kwa wingi, sifa kama hizo. Faqad qila, tayari uliyotaka yalisemwa.
Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi, baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala atamrisha malaika zake waje kumchukua mtu huo kwa kumvuruza, kwa kumvuta kupitia uso wake. Thumma ulqiya fi nnari, mpaka atakapotupwa ndani ya moto wa Jahannam. Akhrajahu Muslim, hadithi hii amepokea Imamu Muslim. Kwa hiyo twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake atulinde tusiwi miongoni mwa aina hata moja katika watu kama hao ambao wataanza kuhesabiliwa siku hiyo ya Kiyama kabla ya watu wote. Na Allah subhanahu wa ta'ala twamuomba jalie siku hiyo ya Kiyama atuhesabu kwa hesabu iliyokuwa nyepesi na aturahisishie.